Okay, yes, ni aje mshikaji wangu ambaye unatazama muda huu hapa kupitia 360 on Air. Yes, hujakosea kabisa kwa chimbo la habari za uhakika na vitu vingine vingi tu ambavyo wewe vinaweza vikakupa sintofahamu, basi hapa ndiyo sehemu ya majibu yake. Issue ni moja tu, kama ni bado hauja subscribe, huu ni wasaa wako wewe kuweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya 360 on Air, na hapo itatokea alama ya kengele, then utabonyeza hiyo na utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Yes, issue kubwa ambayo inaendelea ni siku chache nyuma baada ya maneno mengi kusikika kwamba msanii Mbosso Khan ameweza kujitoa ndani ya lebo ya WCB. Je, hizi taarifa ni za ukweli? Kaa hapa kwa ajili ya kuweza kujua au kufahamu. Je, zina ukweli gani hizi taarifa? Maana imekaa kimya kwa siku kadhaa, hata kiongozi wake au mwajiri wake wa kwenye lebo Diamond Platnumz kuweza kusema jambo lolote kuhusiana na jambo hilo, lakini leo imefikia hatua ameweza kuzungumza jambo. Unataka kujua? Karibu sana, niweze kukupa wewe habari kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Yes, kama tunavyojua Mbosso Khan ameweza kusajiliwa katika lebo ya WCB akiwa kama msanii huru hapo nyuma baada ya kutoka katika lebo yake ya zamani ya Moto Bendi, ndio lebo ambayo imemtoa na mpaka Watanzania wengi kuweza kumfahamu kupitia lebo hiyo, na moja kwa moja kuweza kupitia msoto fulani hivyo wa maisha. Baada ya kuondoka hapo, sintofahamu ziliendelea pale, maanake walikuwa wengi sana, takriban kama watu wa 4 au watano, akiwemo Aslay, akiwemo Beka, akiwemo yeye mwenyewe Mbosso Khan, pia akiwemo na yule jamaa mwenye bass anaitwa Enoch Bella. Yes, hao wote sasa hivi kila mmoja anafanya maisha yake ya muziki, lakini yeye Mbosso Khan aliweza kupata nafasi au aliweza kupata bahati ya kuweza kujiunga na lebo ya Wasafi. Wasafi ambayo inamilikiwa na bosi mkubwa au mfanyabiashara mkubwa wa hapa Tanzania na Afrika ya Mashariki, Diamond Platnumz, ambaye yeye ndio CEO wa WCB, hiyo lebo kwa ajili ya wasanii. Pia yeye pia ni mmiliki wa Wasafi TV, Wasafi FM by the way, na biashara nyingine nyingi tu ambazo ziko zinaongozwa na yeye. Diamond ana kundi la watu wengi sana ambao wanafanya nao kazi, na kazi zake zimeendelea kuwa sahihi siku hadi siku na watu wengi kuendelea kumfuatilia na kutengeneza fan base kubwa sana. Diamond alitambulika kuanzia miaka ya 2012 kupitia muziki wake mzuri ambao ulikuwa unakonga nyoyo za mashabiki wengi sana, na mpaka leo ikafikia hatua yeye mwenyewe kuweza kujisimamia, pia kutafuta watu na kuajiri kwa ajili ya kumsimamia mpaka kufikia hatua ya kuweza kuanzisha lebo kubwa hapa Afrika ambayo ni WCB. WCB ni lebo ambayo yenye mafanikio zaidi kwenye muziki ambayo imeweza kutoa wasanii wengi wakiwemo kina Harmonize, wakiwemo kina Rich Mavoko, wakiwemo kina Zuchu, wakiwemo kina Lavalava, wakiwemo kina Mbosso Khan mwenyewe na wasanii wengine wengi tu ambao bado wanahitaji hilo la kuweza kuwatoa na kuweka kwenye kioo na watu wengi kuweza kuwafahamu au kusikiliza mziki, kwa sababu ni lebo ambayo bado inaendelea kufanya kazi na kila siku ina updates mpya nyingi sana. Basi bwana, sakata liliendelea baada ya kukaa kwa takribani miaka zaidi ya 6 pale WCB. Msanii Mbosso Khan ameweza, zimezuka rumors kwamba sio taarifa za ukweli kwamba amejitoa WCB, lakini watu walikaa kimya sana na ilipatikana baadhi ya sauti za watu wake wa karibu kama kina Baba Levo wakithibitisha hili, lakini kwamba wote wamekanusha kwamba na kusema ile nilikuwa ni mfumo wa artificial intelligence AI, sio kwamba ni sauti zao wenyewe binafsi. AI ndio imeweza kutengenezwa na kuweza kuzusha taarifa hizo kwamba Baba Levo pia naye amethibitisha, lakini hakuna ukweli ndani yake. Mbosso mwenyewe leo kupitia ukurasa wa bosi wake Diamond Platnumz ameweza kuandika hapo majira ya mchana kwamba bado Mbosso wako naye. Mbosso bado atakuwa ni mali ya WCB kwa sababu ana mkataba mrefu sana na si rahisi kuweza kuvunjika kwa hivi miaka ya karibuni, na watu wengi walikuwa wanajiuliza sana, kwa nini Mbosso amepata bosi mkubwa na kuweza kuvunja mkataba au iko vipi? Kwa sababu Mbosso mwenyewe pia aliweza kukaa kimya, hakuweza kuzungumzia chochote kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea.
Kwa hiyo mashabiki wengi wakapata sintofahamu na kuweza kujiuliza maswali mengi katika fikra zao kwamba je, ni kweli kuna ukweli ndani yake kwamba Mbosso ameondoka WCB? Na Mbosso hakuandika chochote mpaka kufikia siku ya leo, takriban kama siku 5 hivi au ya 4 inaelekea hivyo tangu itoke hiyo statement kwamba Mbosso Khan ameweza kujitoa WCB, lakini ukweli ni kwamba hapana, Mbosso Khan bado anasalia katika viunga vya WCB na bado ataendelea kufanya ngoma kali kupitia WCB. Pia wameandaa mpango mpya ambao kuweza kuwasilisha ngoma zake vizuri zaidi kama ilivyo hapo mwanzo, lakini mifumo ina advance kidogo, na ukiachilia mbali Mbosso Khan, pia bosi wake Diamond ambaye juzi tu ametoka kuachia ngoma yake mpya inaitwa Saita Kwaji ambayo ina mfumo wa singeli ndani yake na kigoma fulani cha Vanga ambacho kimeweza kuteka hisia za mashabiki wake wengi sana. Na jana ameachia video mpaka leo hii ina hit takriban viewers milioni 1. Bana, sio jambo la kawaida kwa siku mbili kuhit video milioni 1 viewers, sio jambo la kawaida. Sasa bwana, kauli ya Diamond ilikuwa namna kama hii kwa Mbosso Khan. Amesema kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso Khan namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi Mbosso, mimi binafsi Diamond Platnumz na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi, lakini kwa sasa Mbosso Khan bado ni mali ya WCB. Kwa hiyo bwana, issue ilimalizwa kama hivyo. Mimi nikutakie uendelevu wa kutazama vipindi vyetu pendwa au vipindi vyetu bora kabisa kupitia pa 360 on Air. Yes, ni kuage namna hiyo hapo, lakini na imani umejifunza kitu kupitia hizi rumors ambazo zinaendelea kwamba nimeweza kuweka clear kwamba Mbosso Khan bado ni msanii halali kabisa wa WCB. Yes, subscribe hapo kwenye channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata updates mpya mbalimbali kwa kupitia 360 on Air. Mimi naitwa Moka 360. Bye bye.